Hata mliona ule mtu anaitwa Gachagua? Ha? Kiugire? Unajua ule Gachagua that's why yako nyumbani. That's why alishindwa kukalia kiti. Alishindwa kuendesha nchi. Niliona akisimama kule kanisani ama ilikuwa funeral. Akasema ati Sudi ametumwa na milioni 2 kwa PCEA ili watulize watu ya PCEA. Na akaongezea kusema ati wacha kutuma wauni kanisani. Mimi nataka niambie Gachagua, for your information, ile kazi nimefanya Kapseret peke yake ya kanisa, wacha Kenya, wacha kwingine, hapa kwangu Kapseret peke yake hauwezi fika quarter, quarter hauwezi fika. Na nimuongezee nimwambie yeye, kando na Mama Dorcas, wakitoa Mama Dorcas kwa picha yako namna hii, wewe ni muuni mkubwa sana. So kazi ya kanisa hii tulianza kuanzia tukiwa Sunday school. Na hii ndio kazi niliomba naye kura, hii ndio kazi nimefanya maisha yangu yote. So mtu kuniita muuni, nataka nimwambie huyo ndugu yangu Gachagua, shida kubwa uko naye ndio ilifanya huko nyumbani. Mimi ni mmoja wao, nilikusaidia ukapata kuwa naibu wa rais. Lakini kwa sababu ya nidhamu ya kutokwenda Sunday school, kutokwenda kanisani, ndio ilifanya ukatolewa kwa hiyo kiti, na ndio leo unaongea ukiwa muuni original. Sisi wengine ni Wakristo, na tukitoa kanisani hatutoe ndio tushangiliwe. Tunajua Biblia inasema mkono wa kutoa ndio inabarikiwa. Heri mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. Na ndio nataka nimwambie wale wote wanasikia vibaya, wanasikia uchungu, tukichangia kanisani, tukitoa matoleo yetu kanisani, mtusamee kwa sababu hatuna namna nyingine ya kutoa matoleo yetu, lazima tutoe matoleo yetu kanisani. Na ndio nataka niambie Wakristo wote, unajua mkiona wale wanapinga kanisani, hata wale watoto wetu walikuwa wanajaribu kusema wanaenda kurudisha pesa katika ile kanisa Kasarani, ni kwa sababu wazazi wao hawakupeleka Sunday school. So mimi naomba kila mzazi, ikiwezekana, peleka mtoto wako Sunday school, peleka mtoto wako kanisani, atajua maana ya kanisa na atajua taratibu ya kwenda mbinguni. Nataka niwaambie ndugu yangu Gachagua, ni bahati mbaya ninasikia ukisema Rais William Ruto ataenda one term. Hatuna shida na one term, so long as wewe umetangulia huko nyumbani, sisi tukikufuata nyuma, no problem. Bora tu ulitutangulia kwenda nyumbani. So usijisumbue na maneno ya one term, maneno ya full term. Sisi tunajua kenye tunafanya na tutajipanga. Na kwa sababu ulishindwa kujipanga na kukaa na wananchi na kukaa na members na kuendesha nchi, wewe kaa nyumbani, kula maragwe, tengeneza maneno ya cabbage huko, chunga ng'ombe, tafuta kibarua ya kufanya huko, wacha kusumbuka. Tuliona ama niliona na tuliona kama wakaji wa Uasin Gishu na wakaji wa taifa letu la Kenya, niliona mambo ya kidney yenye inasemekana ya kwamba ndugu yetu Mishra ama hospitali ya Medil ilikuwa inafanya kazi hiyo ya kuuza kidney ya watoto wetu. Mimi nataka niseme kama kiongozi mmoja wa jimbo hili ya kwamba serikali ifanye kazi yao, uchunguzi iendelee, tusiongee mambo mengi. Kama vile serikali wanaendelea kufanya uchunguzi, waendelee kufanya uchunguzi mpaka tupate ukweli na tujue hayo maneno ilikuwa inaendeshwa na nani na ni kwa nini na imefika wapi. Kwa sasa tunataka tuombe watu wa propaganda na magazeti wapatie nafasi, wapatie serikali nafasi. Naona wametoa ripoti ya kwanza, naona mambo mengi, hata ndugu yetu Mishra amekuwa suspended, lakini tuwapatie nafasi serikali, wale wanahusika wafanye hiyo kazi mpaka wamalizie, ndio tutajua wapi ilianza na ni nini ilifanyika na ni nani anafaa kubeba hiyo msalaba. Sisi wote ni binadamu na mnajua mambo nyingine ikitokezea, tupatie nafasi wenye wanahusika kufanya investigation yao. Kongoi missing, koberurok Jehova. Ara ipokotishe inga? Pokatishe inga? Waite salamu chechuket kabisa. Okatwa chitugul, okatwa lagok. Kakabwa kakautie cheptoni kuja kokalecho cheptoni en meche kebe kanisa tuwai ra. Anyamang'u autie. Mengen ongen cheptonyi? Aja lako mining ni. Kure nito Chero. Mene uko na maneno ya kusema? Uko na maneno? Haya, kukure Chero cheptonyuni. Komi kanisa ingen kwalechi ene wendi kotindoi mafunzo chebo kila wiki. So amut kole aja ngamatan barani ya tuwai. Atya utie eng let. Karibu. Kongoi missing, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Aya, toeni hiyo vitu yenu nani. Mama Yesu ule gawa deni ya kwamba serikali ifanye kazi yao, uchunguzi iendelee, tusiongee mambo mengi. Kama vile serikali wanaendelea kufanya uchunguzi, waendelee kufanya uchunguzi mpaka tupate ukweli na tujue hayo maneno ilikuwa inaendeshwa na nani na ni kwa nini na imefika wapi. Kwa sasa tunataka tuombe watu wa propaganda na magazeti wapatie nafasi, wapatie serikali nafasi. Naona wametoa ripoti ya kwanza, naona mambo mengi, hata ndugu yetu Mishra amekuwa suspended, lakini tuwapatie nafasi serikali, wale wanahusika wafanye hiyo kazi mpaka wamalizie, ndio tutajua wapi ilianza na ni nini ilifanyika na ni nani anafaa kubeba hiyo msalaba. Sisi wote ni binadamu na mnajua mambo nyingine ikitokezea, tupatie nafasi wenye wanahusika kufanya investigation yao. Kongoi missing, koberurok Jehova. Ara ipokotishe inga? Pokatishe inga? Waite salamu chechuket kabisa. Okatwa chitugul, okatwa lagok. Kakabwa kakautie cheptoni kuja kokalecho cheptoni en meche kebe kanisa tuwai ra. Anyamang'u autie. Mengen ongen cheptonyi? Aja lako mining ni. Kure nito Chero. Mene uko na maneno ya kusema? Uko na maneno? Haya, kukure Chero cheptonyuni. Komi kanisa ingen kwalechi ene wendi kotindoi mafunzo chebo kila wiki. So amut kole aja ngamatan barani ya tuwai. Atya utie eng let. Karibu. Kongoi missing, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Aya, toeni hiyo vitu yenu nani. Mama Yesu ule gawa deni